Mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo sote tunasali na tunaomba Mwenyezi Mungu amani iweze kutawala, uchaguzi uweze kuwa shwari. Sasa moja kati ya kubwa kuliko ama story ambayo imeweza kuwepo mtandaoni ni kuhusiana na Amber Ruth pamoja na mumewe, bila kumsahau James Delicious ambaye ni maarufu sana kupitia mtandao wa Instagram kutokana na tabia zake za kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa siku ya leo ni siku ambayo kumekuwa kuna habari kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Amber Ruth pamoja na mumewe, bila kumsahau James Delicious. Mahakama ya Kisutu imeweza kumhukumu msanii Rutifia Abubakar maarufu kama Amber Ruth na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Saidi Bakari pamoja na James Charles ama James Delicious kuweza kulipa faini ya milioni 11 ama kwenda jela miaka 5. Na hii ni baada ya kutiwa hatiani kwa makosa matatu ikiwemo kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ambapo hukumu hiyo imeweza kutolewa na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya. Ameweza kuzungumza kwamba nimezingatia hoja za pande zote mbili na athari za makosa haya. Ni kweli washtakiwa wote ni vijana na wanategemewa. Nimeona mshtakiwa wa kwanza anajutia, mshtakiwa wa pili na watatu ni wakosaji wa kwanza. Kutokana na mazingira ya kesi hii, adhabu yake ni miaka 30 kwenda jela kila kosa, ambapo nikiwafunga mtapotea kabisa. Hivyo kwa mazingira mliyosema na lengo la adhabu ni kuweza kujirudi. Mshtakiwa wa kwanza atalipa milioni 3 ama jela miaka 5. Mshtakiwa wa pili atalipa faini ya shilingi milioni 3 ama kwenda jela miaka 5, na mshtakiwa wa tatu atalipa faini milioni 5 ama kwenda jela miaka 5. Ambapo mshtakiwa wa kwanza ni Amber Ruth, ambapo na mumewe wote watalipa milioni 3 3 na kwenda jela miaka 5 endapo kuwa wataweza kushindwa kulipa pesa hiyo, na James Delicious yeye atalipa milioni 5 ama kwenda jela miaka 5, ambapo Amber Ruth na wenzake wameshindwa kulipa faini hiyo. Kwa leo wameweza kupelekwa gerezani na endapo watafanikiwa kulipa wataweza kuachiwa huru. Shukrani sana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali usiache kutufuatilia kila siku. Hii ni Real Time TV. Tunakupenda sana kwa habari mbalimbali. Ungana nasi panapo majaliwa, tutakutana tena. Bye bye.